Wa mama alafu ndiyo baba. Baba ndio anatangulia, lakini yeye anakuwa mwisho, maana lazima aone kwamba watu wote wako katika boma vizuri. Amen. Hatutatangaza tena, naomba tuokoe wakati.
I am decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back, no turning back. To follow Jesus. I am decided to follow Jesus. I am decided to follow Jesus. No turning back, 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 no turning back.
Mbele yenu ni watoto wa SK kwa Punda tayari kuwaimbia nyimbo yenye mada
Mbingu iliketi chini.
Makinikeni nasi hadi tamati. Karibuni.
Mbingu iliketi chini, ulimwengu ulipopotea. Ah, sasa tumtume nani aende aokoe? Mbingu iliketi chini, ulimwengu.
Mwokozi tena mara ya pili. Tukisalia dhambini, bado twamsulubisha Mwokozi, twamsulubisha Mwokozi tena mara ya pili. Jina langu ni Bwana Yesu, niko hapa kwa ajili yenu. Sasa mbona mwataka kuniua? Ole wenu walimwengu. Jina langu ni Bwana Yesu, niko hapa kwa ajili yenu. Sasa mbona mwataka kuniua? Ole wenu walimwengu. Jina langu ni Bwana Yesu, niko hapa kwa ajili yenu. Sasa mbona mwataka kuniua? Ole wenu walimwengu.
Haya, wale ambao tuko na watoto, kujeni tupate maombi pia kwa dini wetu.
Kuna wengine naona pale nyuma. Nani ako na memory verse? Kuna?
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice and again I always and again I say rejoice."
Pigie makofi.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 5 verse 8. It says, "Blessed is the pure, for they shall see God."
Amen. Kuna mwingine anataka kusema?
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 19 verse 14. It says, Jesus said, "Let the children come to me and do not stop them."
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Proverbs chapter 12 verse 19. It says, "A liar has a short life, but the truth will live forever."
Mungu awabariki sana. Mko wengi, haya tushukuru sana.
Praise God. Praise God once more. My name is Noxon. I have memory verse. Joshua 24:15b. It says, as for me and how we will serve the Lord.
Amewakilisha kama tuwapigie makofi wote. Asante sana. Basi tuwaombee watoto hawa, tuwaombee. Pokea shukrani zetu Mwenyezi Mungu kwa baraka ya watoto hawa wazuri. Asante kwa sababu ni zawadi kutoka kwako. Tunawainua mikononi mwako asubuhi njema, kiendelea kukushukuru sana kwa maisha yao, kwa uzima wao, kwa afya na mambo mengi ambayo Mungu umeendelea kuwatendea. Sasa Mfalme, tunawaombea neema yako na kibali chako, tuomba rehema zako juu yao, ewe Mfalme, kwamba Bwana utawaokoa, kwamba Mungu utawaponya kutokana na maradhi, hata wale ambao Bwana wamekuwa na infections na coughs. Mungu ishie milele, tunaomba kwa damu yako iliyomwagika msalabani ukawatakase Bwana ukawaweke huru kutokana na maradhi na fiva. Yesu Kristo ukawape uponyaji. Siku ya leo Mfalme, twawainua kwako Bwana, ukawabariki maisha yao, e Mfalme mbinguni, afya zao, e Mungu, hali zao zote Yesu Kristo. Hata wanapoendelea kujifunza neno lako, acha neno lako likapandwe ndani ya mioyo yao, wakalisikie e Mfalme mbinguni likinena nao kila siku. Twaombea wale wachanga, Mungu ishiye milele, kwamba Bwana utawalinda na kuwahifadhi wakiwa mikononi mwa wazazi wao na hata wale walezi wao. Yesu Kristo ukawape nguvu ya kukua vyema, ukawahifadhi salama. Twaombea wazazi ambao wako katika hali ya kutafuta kwa ajili ya watoto wao. Bwana, wanapotafuta wakapate. Yesu Kristo ukawatie nguvu mikono yao, ili Bwana kwa kile watakachoshika Mungu kikaweze kubarikiwa na kaweze kufanikiwa. Bariki wanapoingia na kutoka, ewe Mungu Mfalme wa mbinguni, wanapojibidisha kwa ajili ya familia zao, Bwana ukakutane na mahitaji yao. Asante kwa kanisa hili, kikushukuru Bwana, maana tunapowaona watoto hawa ni wazi kwamba kanisa hili litadumu, litaendelea na litasimama. Mfalme wa mbinguni, endelea Bwana kulikuza kanisa lako hili, viongozi wake Bwana, mchungaji, wazee wa kanisa, waumini wote. Yesu Kristo akabarikiwe na wewe, jinsi wanavyojitolea kukutumikia, jinsi wanavyoendelea Bwana kukufata wewe katika hali na mali zao. Pokea sifa Yesu, pokea utukufu, maana unastahili kwa ajili ya watoto hawa. Wabariki sasa hata milele, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen, amen.
Vijana below 35 years. Vijana below 35 years. Vijana below 35 years. Amen.
Chagua leo wewe utamtumikia nani? Na nyumba yako utamtumikia Bwana. Chagua leo wewe utamtumikia. Ah, mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Chagua leo wewe utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo utamtumikia nani?
Ah, mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Chagua leo wewe utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Nyumba yangu
Chagua wewe leo utamtumikia nani?
Bwana Yesu asifiwe. Tutawaruhusu kama leo waimbe nyimbo mbili. Leo ni siku yao, hatuwezi kuwazuia. Amen.
Amen.
Kwa hivyo naomba msikize sauti, msikize uimbaji wa kama, si nyinyi muimbe kama ndio wanaimba, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutabarikiwa pamoja.
Amen.
Jina lake Yesu tamu tukilisikia, kutupoza tena kutuondolea, kutupoza tena kutuondolea roho iliyoumia walotibika chakula njani pia lala tukichoka chakula njani pia lala tukichoka jina hili ni msingi ngao ngome mwamba kwa hili napata wengi kwangu ni akiba kwa hili napata wengi kwangu ni akiba. Yesu, Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwanzo mwisho njia haki, uzima kifani, mwanzo mwanzo mwisho njia haki, uzima kifani, moyo moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, na utakaponiita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu sana, huko kwako sitaacha kukusifu sana, sema huko Kumsifu Bwana
Ili watu wote wajue wokovu kwake milele.
wokovu. Baba tuonane
Tuonane milele, tuonane bandarini kule,
tuonane.
tuonane milele, milele, tuonane bandarini kule.
Yes.
Yesu omsasa igunasi zizane vasa Lokosi.
Anabaki Yesu Roho, Yesu inye nyarongo, Enio oseroko chunya, anafana pakija kanyana. Nitaziimba nyimbo tamu kwa Bwana wangu, yu uzima na nguvu zangu. Nijue hukumu na maagizo yake yote, kinywa changu kimtangaze Mwokozi na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako Mwokozi, na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako. Nalitaja jina la kunipa changamufu, litamu kupita asali. Lingome kwenye shida na kwenye majaribu, Yesu ni jina la ushindi. Mwokozi, na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako Mwokozi, na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako. Bwana nakutukuza, mtawala wa vyote, Mungu wangu unitazame. Timiza pendo lako mbinguni duniani, umetamalaki popote. Mwokozi, na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako. Mwokozi, na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako. Nipe na ujasiri, uniinue Bwana, peke yangu sina uwezo. Ulimwengu waisha na raha zake zote vitapita kama kivuli. Mwokozi, na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa,
Tutukuze Mungu, tusimame.
Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi tunapoenda kumsifu Mungu.
Ngome nyingine, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, ni ngome yangu, jina la Yesu, ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, jina linakomboa, ni jina la Yesu, jina linafungua, ni jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu,
Asante mfalme wa amani, mtetezi wa wanyonge na kimbilio Jehova. Tunaliinua Bwana jina lako teule masaa haya, tukikushukuru kwa wema na fadhili zako e Jehova, kwa sababu umetupatia amani yako na umetulinda kwa wiki nzima, na hivyo basi siku ya leo ukaweza Bwana kutupatia neema ya kuingia katika nyumba yako takatifu. E Baba wa majeshi, Mungu ishie milele, Tazama, tumejihudhurisha kwako Jehova, tukiwa Bwana tumepungukiwa na mambo mengi, tukiwa Mungu tuko katika hali ya mafadhaiko, wengine wako na magonjwa, wengine wanahangaika kwa ajili ya mambo ya maisha. E Jehova Mungu wa mbinguni, wakati huu ni wa kutuhudumie Bwana kwa namna ya kipekee, kila mmoja akapate Bwana kufunguliwa kwa namna ya kipekee. Wacha siku ya leo Mungu wa mbinguni Jehova ukapate Bwana kupumzisha yale yote Mungu ambayo tunaendelea kukumbana nayo katika maisha yetu, ikiwa ni siku njema siku ya leo Bwana ambayo tumekuja katika madhabahu yako haya, e Mfalme wa amani. Wacha haja zetu Bwana zijulikane na wewe. Kila mmoja aliyeingia katika nyumba hii Bwana asitoke jinsi alivyoingia, bali atoke akiwa Bwana ametakaswa, atoke akiwa amefunguliwa, atoke akiwa na amani, e Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nira zote zilizoinuliwa Bwana kinyume na maisha ya wateule wako Jehova, majira haya tunavunja nira zote tukizisambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana wa majeshi, tuvike silaha zako zote za kiroho na hata za kimwili, tuendelee kushinda vita vyote katika ulimwengu huu. Utupatie neema Bwana ya kushinda kila majaribu, maana wewe ndio mtetezi wa kweli Jehova Jire. Yesu, tembea katikati yetu sasa, ikiwa tuko katika ibada hii, tunaomba uwepo wako Bwana usitupungukie. Endelea kutawala katika ibada hii hadi tamati. Mungu wa mbinguni, tutaendelea kuliinua na kulihimidi jina lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni kwa wakati wa matangazo. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Baba Archdeacon, Rodi wetu pamoja na wazee wa kanisa.